Aya, okay. Teacher Chollo hapa kwamba leo tunaenda kufanya solving za maswali ya moko. Hii ni Lake Zone, ni moko ya Lake Zone. Hii ni Swahili, ni moko ya kanda ya Ziwa, yaani tunazungumzia maeneo kama Mwanza kule Kagera, sijui Bukoba huko, hiyo ndo kanda ya Ziwa. Kwa hiyo moko yao hii ni Lake Zone, Lake Zone kanda ya Ziwa. Hapa na mtihani hapa wa English. Swali la kwanza tushadadavua. Sasa tunaingia, napenda sana kufanya zile tough questions, maswali ambayo yanawasumbua sumbua watu wale, ndo tunadadavua hapa. Haya, section B 54 marks, marks 54 hizo si mchezo. Kwa hiyo inabidi kwamba hapo huo umeshiba kweli, English huo unaijua kweli ili kuzipata hizo marks 54, na inawezekana tu kawaida, especially kama umesoma kwa juhudi na umeelewa mambo kwa undani, Kiingereza iko. Haya, answer all questions from this section. Jibu maswali yote katika hiki kipengele, yaani maana yake usiruke hapo, hizo marks haziruku hizo, yaani hizo ni wewe tu katika kusoma kwako. Question number 3. Kwa leo tutaangalia hapa question number 3. Aya, inasema your friend has been given a task to provide the correct question tags for the following indefinite pronouns. She fails to know how to write question tags. Help to complete the task. Haya, hapa inatafsirika kama rafiki yako amegewa kazi ya kutoa question tag sahihi for the following indefinite pronouns, kutoka kwenye viwakilishi vifuatavyo. She fails to know how to write, lakini yeye ameshindwa sasa kuandika hizo question tag. Kwa hiyo unaambiwa sasa msaidie kukamilisha hilo zoezi. Hilo ndo swali lilivyoulizwa. Kwa hiyo hapa hizi question tag zina sheria yake ya maana. Kwa hiyo leo hapa nitawajibia haya maswali. Nitawajibia haya maswali. Hii ndo kazi yangu hii. Especially zile maswali ambayo yanawasumbua watu. Tunaanza. Kwanza, nini maana question tags? Question tags are questions asked. A question asked or a question the one who asked them. Kwa yule mtu anayeuliza once anataka to agree with him or her. The ones who asked them wants to agree with him or her. Kwani maswali ambayo yule anayeuliza au the one who asked, yule mtu ambaye anauliza au maswali want to agree with him or her, anataka kubaliana na wewe. Maana kwamba maana tag maana yake kumuunga mkono. Kwa mtu akwambia ni tag bwana, maana yake yani kama nipige tafu au niunge mkono. Kwa hizo ndo question tags. Kwa mtu anayeuliza siku zote anataka kukubaliana na yeye. Tunaanza swali la kwanza. Roman number 1. She seldom makes grammatical mistakes. She seldom make grammatical mistakes. Kwa hiyo kitu cha kwanza, question tag huwezi ukauliza bila kuijua pronoun ni nini. Yaani pronoun ya iko kipengele katika question tag ni nini. Kwa hapa katika hii kipengele cha kwanza hapa pronoun iko clear, inajulikana ni she. Kitu cha pili inabidi ujue kwamba aina gani ya tense iliyotumika. Kwamba aina ya tense iliyotumika hapa ni simple present, wakati uliopo wa mazoea. Kwa nini nimejua hivyo? Ya kwanza, indicator ya kwanza, uwepo wa zile key terms. Mfano neno seldom. Seldom maana yake ni mara chache. Kwa hiyo ina indicate hiyo ni wakati wa mazoea. Aya, ya pili ambayo ina indicate wakati wa mazoea ni neno makes, ambao katika wakati wa mazoea kama subject ni he, she, it na jina moja, example Asha au Juma. Kwa kitenzi lazima kiishie na s. Mfano go inakuwa goes, do inakuwa does, cook inakuwa cooks. Haya, kwa hiyo hapa tushajua huu ni wakati wa mazoea. Kwa hiyo kama tukishajua wakati wa mazoea, inabidi tujue auxiliary verbs, kitenzi kisaidizi ambacho, kwa sababu katika kuuliza question tag lazima kuwe na kitenzi kisaidizi. Cha wakati wa mazoea ni do or does. Do kwa he, do for I, we, you, they na plural. Kama ukiona subject ni I, we, you na they au plural, mfano people, children, hapo tunatumia do. Ila kama does tunaitumia for she, he, it. Juma Asha au kitu kimoja. Kwa hapo mahitaji yetu ya question tag tushajua hapa, na new pronoun ni she tayari tunayo. Wakati mazoea tushajua ni wakati wa mazoea. Kitu cha pili ili uulize question tag ni uwepo na auxiliary verbs, kitenzi kisaidizi cha wakati wa mazoea ni does, tushakipata kwa vile hapa subject ni she. Haya, kitu cha tatu ni kujua kwamba hiyo statement ni positive au ni negative. Kwa hiyo katika hii statement yetu akisema she seldom makes grammatical mistake, ye mara chache hufanya makosa ya kisarufi. Ye ni mara chache hufanya makosa ya kisarufi, yani sheria ya lugha. Ye ni mara chache hufanya hayo makosa. Kwa hiyo hapa ni positive au negative statement, yani statement hii imekanushwa au haijakanushwa. Kwa hiyo indicator hapa inayotujulisha kwamba hii statement imekanushwa au haijakanushwa ni seldom. Ujue hizi nani seldom, hii ni adverbs. Hizi tunazitaga negative adverbs, yani maana yake ni vielezi vikanushi. Kwa mfano kama mimi hapa nikisema kwamba labda she seldom eats ugali, he seldom eats ugali, yeye mara chache hula ugali. Kwa hiyo hapo hiyo sisi katika grammar tunaita ni negative. Kwa sababu gani? Akisema yeye mara chache hula ugali, maana yake hapo tafsiri yake kwamba yeye ugali hali. Kwa hiyo hapo ishakanushwa. Na hapa akisema she seldom makes grammatical mistakes, yeye mara chache hufanya makosa ya kisarufi, maana yake huyu ya nini? Haya makosa hayafanyi. Kwa kama hayafanyi hapo, hiyo ni negative sasa. Kwa hiyo yeye hafanyi makosa ya kisarufi. Kwa hiyo question tag yake kama hii ni negative imekanushwa, question tag itakuwa ni positive. Nikasema auxiliary verb ya kuulizia ni does. Alafu na pronoun yetu ni she. Kwa hiyo itakuwa does he. Does she, sorry. Does she hufanya. Hapa inasomeka yeye mara chache sana hufanya makosa ya kisarufi, yani maana yake yeye hafanyi. Yani akiyafanya ni kwa shida. Yani hiyo seldom ni negative statement. Kwa hiyo inakuwa does she hufanya. Maana yake tutasemaje? Hafanyi. Tayari hapo tushauliza. Kwa kama statement ni negative, sisi tunauliza kwa positive. Hatusemi doesn't she, hapana, tunasema does she. Tayari hiyo swali la kwanza tayari tushalijibu. Na negative nyingine, negative adverbs. Kuna seldom, kuna rarely, kuna hardly, kuna too, kuna never. Ukiziona hizo zote hizo ni negative. Kwa hiyo zisikuchanganye. Maana mwingine, mwanafunzi mwingine ambaye hajabobea sana akiona kwamba hakuna don't, sio doesn't, maana yake anajua hiyo ni positive. Hapana, hii ni negative. Kuna indicator nyingine za kujuza kwamba hii ni negative. Haya, second, Roman number 2, none of your children look like you. Haya, kitu cha kwanza inabidi ujue pronoun hapo. Pronoun ya nani hapo ni they. Aina gani ya tense? Ni simple present, wakati wa mazoea. Kama ni wingi tunatumia auxiliary do. Kama ni umoja tunatumia auxiliary. Kama ni umoja tunatumia auxiliary does. Haya. None of your children look like you. Haya, statement hapa ni positive, negative, ni negative. None of your children look like you inasomeka hakuna hata mtoto wako anayefanana na wewe au anayeonekana kama wewe, yani hamjafanana naye. Kwa question tag itakuwa do they, wapo, maanake hakuna. Tayari tushajibu. Haya. Kwa hiyo hapo ni negative, Roman number 2. Roman number 3, nothing has happened. Nothing has happened. Hakuna kitu ambacho kimetokea. Nothing has happened. Haya, nothing maana yake tena hiyo ni negative. Negative yani nothing, yani hakuna. Kwa hapo question tag yake tunatarajia itakuwa ni positive. Haya, auxiliary verb kwanza aina gani ya tense? Ni mtimilifu, has happened, wakati mtimilifu, lakini auxiliary yake ni has. Kwa kama question tag inatuambiaje? Pronoun ya nothing ni it. Nothing, hakuna kitu. Kwa hapo kitu, it. Hiyo pronoun yake tunayo. Auxiliary yake ni has. Kwa vile statement ni negative, kwa tunatumia question tag positive. Has it? Has it? Nothing has happened, hakuna kilicho ambacho kimetokea. Kipo? Has it? Kipo? Hakuna. Kwa hiyo hapo jibu ni nini? Hakuna. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, anauliza katika question tag anataka kukubaliana na wewe. Hizi ni very very Confusing question tags. Kwa hiyo nimeamua hapa ni solve ili kwa nini kusaidia. Kwa waambie na wengine waje wa likes, wa share hii page ili mradi tupate madini zaidi. Kwa hiyo nitakuwa natupia question and answers na majibu yake. Haya, tayari hapa tunaingia question nani, Roman number 4. Each one is going to pass. Each one is going to pass. Huo ni wakati gani? Huo ni wakati endelevu, lakini wakati endelevu huu ni ule unaonyesha matarajio. Kwa hiyo ukiona is going to imetumika, yani hapo inaonyesha jambo ambalo linatarajiwa kutokea baadaye. Kwamba hii ina express future expression. Sometimes tuna express wakati ujao, sio kwa kutumia will na shall, tunatumia going to. Kwa mfano mimi nikisema I am going to marry, maana yake natarajia kuoa. It is going to rain, inatarajia kunyesha au itanyesha. He is going to faint, anatarajia hapo au anakaribia kuzimia, yani kwamba tunatarajia jambo kutokea. Kwa hapa wao wanataka wafanye wanakaribia wanafanya mtihani, lakini tunasema each one, kila mmoja is going to pass, anatarajia au anaelekea kufaulu. Kwa hiyo hapa each one, kila mmoja is going to pass. Tunakuja pronoun ya each one. Pronoun ya each one ni they, kila mmoja, yani wale wako wengi, lakini hapo tumesema kila mmoja, yani maana yake kati ya hao ni wote wanaweza wakafaulu. Haya, kwa hapo kwa hiyo pronoun yake ni they. Je, nani statement ni positive au negative? Statement ni positive. Each one is going to pass, kila mmoja anatarajia kufaulu. Kwa hiyo ni positive. Kwa hiyo tutauliza question tag kwa negative. Kwa vile ni they, is, wingi wa is ni are. Positive inakuwa negative, kwa hiyo inakuwa aren't. Aren't they? Each one is going to pass, kila mmoja anaenda kufaulu. Aren't they? Hakuna, manake wapo watakaotarajia kufaulu. Kwa hiyo hapo question tag, kwa vile statement ni positive, tutauliza kwa negative. Haya, tunakuja tena Roman number 4. Let us have lunch. Let us have lunch. Let us manake let us ya manake me and you. Kwa hiyo ukisema let's go manake twende, mimi na wewe tuondoke. Let's hurry, tuharakishe, basi tuharakishe. Let's have a lunch, hebu tule lunch kwa mimi na wewe. Let's manake let us, short form of let us ni let's. Manake hapo pronoun ni we, let us. Lakini let us inatumika kushurutisha jambo kufanyika au kuamuru. Kwa hiyo nikisema let's go, twende, yani tuondoke. Kwa hiyo siku zote sheria ya question tag kama itakuwa ni command, kuamrisha au kuoda kitu, inakuwa will au shall. Kwa mfano ukisema go out, question tag yake inaweza kawa will you, will you. Haijalishi kama ni positive au ni negative. Go out, will you? Shut the door, shut the door, will you? Au haya, lakini au shall, shall, shall au shall. Mfano let us, me and you, let us have lunch. Kwa hiyo inakuwa shall we, shall we, tutakula, tutakula, tutakula. Lakini hapa ilitaka itushurutishe let us. Usipokula je? Kwa question tag itaulizwa kwa wakati ujao kwamba utafanya hivyo, shall we, tutakula, yani mimi na wewe. Kwa sababu ni us, pronoun yetu inakuwa we. Kwa vile hiyo ni kama amri au order, basi tunatumia shall. Kwa hiyo inakuwa shall we. Kwa hiyo tuna hii shall na will katika question tag, haijalishi ni positive au negative, tunatumia sana kwenye nini? Kwenye command or order. Kwa zingatia sana, tusome sana grammar jamani, ili tupate kuielewa English. Ukizisoma grammar Kiingereza kwako kinakuwa ni rahisi tu, lakini usiposoma mtihani. The last Roman. I am not interested in horror movies. I am not interested in horror movies. Kwa hapa anasemaje? Yeye havutiwi sana na horror movie. Havutiwi sana na nini? Na horror movies. Horror movies ni zile movie za kutisha. Tuanze kudadavua hapa, tunajibuje kipengele hichi katika tagi yetu. Haya, tunakuja kwanza na new pronoun tunayo, ne tunayo I ipo. Auxiliary am, am ipo, lakini hapa sasa kwenye am inabidi uwe very very makini, uwe very very makini kwa sababu wengi wanafeli. Sikilize kama ninavyosema. Kwa mfano mimi nikisema I am a teacher, question tag yangu inakuwa aren't I? Hiyo ndo sheria yake, na sio kwa vile I am hapo ni positive, kwa hiyo question tag inakuwa aren't I.
Haya, hiyo ndo, na sio imt, hamna imti katika kuuliza question tag, hapana. Aren't I au amti I, hamna question tag ya amti I. Yani question tag ya I am ndo nawaambia hapo ni aren't. I am not interested, aren't I. Umeona? Lakini kama itakuwa I am interested, aren't I, ila kama I am not inakuwa am I. Kama ikiwa I am not utauliza am I, am I, kwa sababu auxiliary ya am, I ni am, am I. Lakini ingekuwa I am not ndo am I. Kama I am inakuwa aren't I. I am a boy, aren't I? I am not a boy, am I? Ndo hivyo. Kwa hiyo you have to be very very careful. Hapo haya, Teacher Chollo Master hapa. Haya, nimefafanua hayo question tag, nahisi itakusaidia sana. Kwa hapo una share sana, comment sana na subscribe YouTube kwa jina ya Teacher Chollo Master na TikTok hapo utanifollow, utaambia na wengine hapo, tutakuwa tuna solve sana maswali kama haya, na kama una maswali yako unaweza ukanitafuta. Vile vile napatikana kwa namba ya simu 0712048782 WhatsApp. Ehe, kama hivyo nipo kwenye mitandao ya kijamii YouTube na TikTok, napatikana kwa jina Teacher Chollo Master, Facebook na Solo Cholo double L na Soro Cholo. Kwa unaweza ukanitafuta kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Na hapa kuna maswali mengine haya yamebaki. Kwa kwenye vipindi vijavyo tutaendelea kuyasolve. Kwa usikae mbali sana. Tutayasolve hapa. Kwa hiyo tunaokoa muda, tunasolve kidogo kidogo. Haya, bye. Nadhani hapo tushamaliza.